Siku moja, mzee mmoja alienda matembezini na mjukuu wake msituni. Walikuwa wanazungumza juu ya maisha na mapenzi, hadi walipokaa chini ya mti mkubwa kupumzika. Ghafla, wakamwona kunguru wawili juu ya mti. Walikuwa wanapeana chakula mdomoni, wakipigana mabusu ya ndege na kulia kwa furaha. Mjukuu akatabasamu akasema, "Babu, angalia, hao kunguru wanapendana sana. Huo ndio upendo wa kweli." Babu alitazama juu kisha chini bila kusema kitu. Dakika chache baadaye, tai mkubwa akaruka juu na kutua kwenye jiwe karibu. Alikuwa ametulia kimya, akimtazama tai mke aliyekuwa mbali kwenye kiota, akihangaika kutafuta chakula cha mtoto wao. Mjukuu akamwambia, "Mbona huyu tai haonyeshi mapenzi kama wale kunguru? Yuko mbali, hatabasamu, hana hata makeke ya kimapenzi." Babu akasema, "Chukua jiwe, mrushie yule tai mke." Mjukuu akafanya kama alivyoambiwa. Mara tai dume akaruka ghafla kwa kasi ya ajabu, akamziba mjukuu, akapanua mabawa yake makubwa kumlinda tai mke. Macho yake yaling'aa kwa hasira ya kulinda. Babu akatabasamu kisha akasema, "Kunguru wana kelele nyingi, maigizo ya nje, lakini wakikumbwa na shida, kila mmoja hukimbilia upande wake. Tai hawana maigizo, wanapenda kimya, lakini wako tayari kufa kwa ajili ya wao wapendao." Kisha akamwambia mjukuu, "Kumbuka hili, si kila kelele ni muziki, si kila tabasamu ni furaha, na si kila onyesho la mapenzi ni upendo wa kweli. Wengine hupenda kimya kimya, lakini kwa kina sana."